A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze kitu ambacho tunasema kuwa makini. Kuna watu wanaumizwa na maendeleo yako. Kuwa makini, kuna watu wanaumizwa na ulichonacho. Kuwa makini, kuna watu wanaumizwa na maisha yako. Haya ninayokuambia ni mambo muhimu sana, na ninakuomba ndugu yangu, fanya jitihada ya kuzingatia hichi ninachokueleza. Naamini ipo siku utakuja kukubaliana na ninachokisema. Kuwa makini, kuna watu wanaumizwa na maisha yako. Sasa basi, ifahamike wazi ya kwamba yale ambayo unayo wewe unaweza ukayaona ni madogo na pengine ukatamani yaliyokuwa ya juu zaidi, lakini wallahi kuna wapo watu hawapati usingizi kwa sababu ya maisha yako. Wanahisi kwamba una nini ambacho umewazidi mpaka wao wakose uwe nacho wewe. Hawataki kuamini kwamba ni kadari za Mungu, ni makadiri ya Mungu. Wao huamini pengine labda una ubaya ambao umeutumia kuweza kupata hicho ambacho ulichokuwa nacho. Na ndio maana leo mtu akiwa na pesa kidogo atazushiwa majina tofauti tofauti, ataitwa Freemason, wengine watasema ni jambazi la usiku, wengine watasema jizi. Kila mtu atasema jambo lake, lakini bila kusahau kwamba inna Allaha yaruzuku man yasha bighairi hisabi, Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye pasi na hesabu. Sasa basi, hebu kuwa makini juu ya chochote ulichokuwa nacho, hata kama ni kidogo. Ikiwa una nyumba, wapo wasiokuwa nayo, baadhi wenye roho mbaya watasema kwa nini amekuwa nayo, imekuwaje awe nayo na mimi nisiwe nayo? Ukiwa una gari zuri, basi wapo watakaolalama na kuona kwa nini uwe na gari. Ukiwa na pikipiki na chochote kile, hata baskeli, wasiokuwa na baskeli pia watakuhusudu, kwa nini sisi tumekuwa hatuna naye amekipataje? Sasa ndio pale Mtume anasema kullu dhi ni'mat mahsudu, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Fahamu ndugu yangu, tambua, elewa, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Inawezekana ukaoa mke mzuri, baadhi wakakuhusudu, kwa nini kawa na mke kama yule? Kwa nini mke yule nisingempata mimi? Ukawa na mume mzuri, kwa nini mume yule nisingempata mimi? Baadhi ya watu hufikia hatua akikaa vijiweni hutoa siri za mkewe na kuweza kusema mke wangu ananifanyia hivi na vile, lakini kumbe unaowahadithia baadhi yao wanatamani na kukuhusudu uachane na huyo ambaye unamuona kwako hakufai. Kuna wapo watu wanamtaka kwa thamani yoyote, kwa gharama yoyote, kwa matatizo yoyote atakayokuwa nayo, wapo wanaomuhitaji. Kwa hiyo chochote ulichokuwa nacho, wallahi usikione ni kibaya. Kuna wapo hawana na wanakitamani waweze kukipata. Sasa usiumize kichwa ukaenda kumtangaza vibaya mumeo. Wapo watu wanatamani watampataje kama huyo. Wewe unaongea kila kitu cha kumsambaratisha mumeo kwa kuamini pengine labda unamtia dothari kwa binadamu, lakini kumbe unamtengenezea mazingira wale binadamu wazidi kukuendelea kukuhusudu zaidi, ili uachike na wao waweze kukamata nafasi. Kullu dhi ni'matin mahsudu, kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Ukiwa una duka, fahamu kuna wapo wanaotamani na wao kuwa na duka kama la kwako.
Hata kama una kibanda, yupo asiyekuwa nacho hicho kibanda kidogodogo, na anatamani na kujiuliza nitafanyaje kuwa na kibanda kama kile. Sasa tuwe makini ndugu zangu, kila penye neema pana kuhusudiwa. Sasa kuwa makini usipate husda, itakuwa ni mtihani sana. Sasa nini cha kufanya ili mradi kuweza kujikinga na husda, kuweza kujikinga na ubaya, kuweza kujikinga na mambo hatari? Na kuomba fatilia dua hii, fanya dua hii kila unapoamka asubuhi kuelekea kwenye mambo yako. Hakikisha unasoma Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, Qul a'udhu birabbin nas mara tatu, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mpaka mwisho mara tatu. Kisha baada ya hapo mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe ulinzi katika maisha yangu. Basi nenda katika mishamishe zako, wallahi utafanya kazi mchana kutwa, hata mtu akufanyie husda za namna gani hazitaweza kukupata. Pambana na maisha yako, pigana na maisha yako, hakuna balaa lolote, hakuna husda itakayekwenda kukuingia. Na hakika ni kwamba unaporudi nyumbani wakati wa kulala, pia soma hivyo hivyo mara tatu. Kama itakupendeza, temea mate kidogo katika mkono au temea pumzi, puliza katika mikono yako, alafu jipake mwili mzima, kisha lala. Hakuna mchawi atakayeweza kukufanyia lolote, hata kama mchawi huyo ametokea mbinguni, hataweza kufanya ubaya wowote katika silsila ya maisha yako. Hiyo ndiyo kitu kizuri ambacho siku ya leo tumeweza kukuacha nacho. Tumia dua hiyo, wallahi utanusurika na mambo yatakuwa safi na salama. Mwisho kabisa, na kuomba wewe ambaye bado haujapata vitabu vyetu vya dua, vitabu mujarrab kabisa, vitabu muhimu, vitabu ambavyo tumeviandaa kwa umakini wa hali ya juu, na kuomba fanya juhudi na jitihada uhakikishe ya kwamba unapata kitabu chenye majina 30 ya Allah. Kitabu hichi sadaka yake ni shilingi 15,000. Utatoa sadaka ya shilingi 15,000 katika namba hii ambayo unayoiona hapa chini, na kisha utatuma message katika WhatsApp yetu na kusema, halo ustadh, nimekwisha tuma sadaka yangu. Basi nawe utatumiwa kitabu kwa njia ya PDF. Ni kitabu mujarrab kabisa, kitabu kizuri chenye mantiki nzuri na mafunzo makubwa, na kina mafunzo ya nini ufanye uweze kufanikiwa katika sehemu mbalimbali, shida, dhiki na matatizo, majanga, matatizo ya kinga na mambo kadha wa kadha. Tumia kitabu kile, wallahi kitakutengenezea nusra za hali ya juu sana. Insha Allah, kufikia hapo nisiwe msemaji sana, na kuomba usiache kusubscribe katika channel yetu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.